Naomba kidogo niweze kushauri Watanzania pamoja na vijana wenzangu, kilichopo tunachotakiwa ni kudumisha amani ili tuwe na maendeleo au tu na sehemu yenye maendeleo ndio sehemu ya Mungu. Nafikiria kila kitu unachokihitaji katika dunia, hata kwa mzazi, lazima kuwe na upendo. Kwa hiyo sisi naomba tuwe na hofu ya Mungu, tuwe kitu kimoja. Yale yaliyotokea kipindi cha nyuma tuyasahau, maana sisi ni binadamu. Nafikiri kuna kitu kilichotughafilika, lakini kwa kuwa Mheshimiwa mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ana maumivu pia kwa ajili ya Watanzania, basi tunaomba tuendelee kumwenzi, kwanza kumwombea, pili tuombee nchi yetu na tuiombee amani ya nchi yetu. Naamini tukifanya hivyo hakuna kitakachoshindikana kwa Mungu, tutapata maendeleo kwa sababu kila dunia na kila sehemu tunamtumainia Mungu. Mimi nafikiria amani, sisi kwa sisi tuwe wamoja, sisi kwa sisi tupendane, na sisi kwa sisi tushirikiane, kusiwe na mpasuko katika nchi yetu. Mimi naomba kwa Watanzania, vijana wenzangu pamoja na wale wazee mtakaoweza kutushauri sisi vijana, tunaomba muendelee kutoa madarasa ya kushauri ili vijana tusiendelee kuingia katika dimbwi la kujikatia tamaa kwanza sisi na kukikatia kizazi chetu kinachokuja kingine nyuma kwa ajili ya vitu ambavyo tumekaa, mama amesema anatekeleza na ameshaanza kuvitekeleza.